Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amenituma nije nikueleze kwamba hakuna mtu yoyote kuja kugusa na kusema anabomoa hoteli hii, kwa sababu huyu ni mwekezaji kama walivyo wawekezaji wengine, na ikiwezekana amedai kama tuna viwanja vingine upande huu wa uzunguni, basi moja ya watu wanaotakiwa kufaidika navyo ni pamoja na Sugu ambaye amekushaanza kuwekeza hapa. Hoteli hii ilianza kwa kupimwa ardhi. Manake ardhi hii imepimwa na ina hati. Watu wa mipango miji na watu wa kila watu wanaohusika na masuala ya upimaji walishapima. Manake mpaka mkurugenzi wa ramani analifahamu eneo. Sasa kama ulitoa hati kwenye eneo lenye maji na kwenye eneo lenye chanzo cha maji, na leo unategemea kwamba baada ya kusimika hoteli ulitaka iwaje? Kwa hiyo vibali vyote vimefuata mlolongo wake. Hizi mambo ya kusema iko kwenye maji, mmeona maji anatunza maji yake vizuri na maji yanatiririka vizuri na hajakauka. Na inawezekana kuna hoteli zingine ambazo zimekausha maji na sio hoteli hii. Inawezekana ni hoteli zingine za wana CCM ndio zimekausha maji. Sasa swala hili lisipelekee mvurugano wa kisiasa. Mimi kauli yangu nasema maji ataendelea kuyatunza kama mlivyoyaona, na hoteli hii maana yake watu wa NEMC wanaijua, watu wa OSHA wanaijua, watu wa halmashauri wanaijua, mkuu wa mkoa anaijua, watu sijui wa hoteli wanazijua, TRA wanaijua, watu wa service levy wanaijua. Sasa kama wote tunaijua, leo iwaje tena tuseme ipo kwenye maji? Wakati inajengwa ilikuwa wapi? Wakati tunapima ardhi, ardhi ilikuwa wapi? Au mtu haukuwepo umekuja leo?
Nikushukuru na salamu za Mheshimiwa Rais pia zimefika, na naamini ujumbe uliobebwa kwenye hizo salamu utasaidia kuleta confidence hata kwa wafanyabiashara wengine. Kama itatokea nafasi ya kuinvest zaidi Mbeya, confidence ya mabenki tunayo kwa sababu tunafanya vizuri, tunajitahidi kufanya vizuri, tutakuwa tayari kufanya investment katika hata hoteli kubwa zaidi. Mimi sikuwa na wasiwasi kwa sababu nilikuwa najua kwamba document zote ziko sawa sawa. Nilikuwa najua kama alivyosema mheshimiwa mkuu wa mkoa, mpaka haikuota kama uyoga. Kwa hiyo mpaka inajengwa ina maana kuna process. Kwa hiyo ukishakuwa na vitu kama hivyo huwezi kuwa na nini, huwezi kuwa na wasiwasi unless otherwise.
Hello East Africa, mimi naitwa CK Miss GNM Cargo. Leo nina surprise yako nzuri kabisa kutoka hapa GNM Cargo katika msimu huu wa sikukuu, yani Christmas na mwaka mpya. Tembea.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yeah!
Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, CEO wa GNM Cargo ambayo inasafirisha mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa niaba ya kampuni tunaomba kutoa shukrani za dhati kwa ushirikiano ambao umetupatia zaidi ya miaka 10. Na hasa hata kipindi cha changamoto za corona mmeendelea kuwa nasi na kuendelea kutuamini. Tunaahidi kutoa huduma nzuri zaidi katika mwaka 2020 na 21. Kwa niaba ya kampuni ya GNM Cargo tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Tunapatikana Baiyun, Guangzhou, China. Niko hapa Tanzania, tuko jijini Dar es Salaam. Tuko Kariakoo, opposite na Azania Bank, tuko pembezoni mwa Simba Sport Club Building, tuko floor ya 3. Ukifika uliza GNM Cargo. Na kumbuka GNM Cargo, we are the best cargo company in East Africa.